Tunakukaribisha katika chama hiki na utajiri wako tunahitaji mamako mzazi. Tunashukuru sana wote mliokusanyika hapa, na kama ilivyo kila kwa anayeongeza namba anazidi kuwa juu. Basi hivyo basi, kwa wote tulioko hapa tunashukuru sana kwa hiki kilichofanyika leo hii, pia na kila mmoja atakayeongeza namba, maana kuna zawadi ambayo atakayezawadiwa zaidi. Hivyo basi tutakutana katika kikao kipya mwezi ujao, pia na wale wakuu waliokuwa safarini tutakuwa nao pamoja. Asanteni.
Duniani hatuishi milele, ni bora ya kuishi maisha mafupi yeye. Furaha tele hawa mabosu wanapitia changamoto, yani pesa zao ni za moto, ila umasikini haupendezi mtu. Wewe unavaa mawingi mwezio kasuka
Kweli. Kulikoni?
Sasa nilikuwa mbali sana.
Unakuwaje mbali jamani wakati upo hapa?
Unajua kwamba mwili unaweza kustay ukauona hapa, lakini fikra huko hapo.
Kuna tatizo? Nini tena?
Kuhusu lile ambalo ulikuwa unalizungumza juzi.
Atumu.
Baada ya kuzungumza mimi na wewe hapo, nilifanya nami pia research, nilienda mpaka kwake na sikukuta watu pale, lakini alivyokuja hapa, mazungumzo aliyozungumza, naona kwamba sasa ni kweli Atumu anaota mapembe.
Yaani mume wangu, unataka kuniambia Atumu alifika hapa?
Atumu alikuja hapa.
Muda huo mimi nilikuwa wapi?
Ulipotoka tu hapa, ulivyoniaga hapa kwamba sijui unaenda wapi hapa, maanake kwamba hata akili yenyewe ilikuwa haifanyi kazi. Amenikuta nilikuwa nimekaa hapa. Ameonyesha naye pia kuonekana kwamba tayari kuna jambo ambalo tayari limefika kwake kwenye akili yake kwamba ni kubwa, kwa mazungumzo ambayo amezungumza hapa. Maanake kwamba baada ya kuzungumza siku ile nilifanya research, nikaenda kwake na sikumkuta, na alivyokuja hapa mada yake amesimama yeye ataki. Sawa, hiyo neno ataki ndio ambalo linaniumiza sana kichwa, anajami na nini? Kwa sababu kwenda nyumbani kwake mimi bila taarifa sio mpaka yeye apaniki. Kwa hiyo paniki yake haiko ya kawaida, kuna jambo ambalo kalitengeneza kwenye moyo wake. Sasa ndo najiuliza, yani kichwa kinauma, ni kwa nini awe na kiburi?
Ismail, unajua Atumu ili swala amelifanya kwa namna mbili.
Naam.
Namna ya kwanza anaijua yeye, ila namna ya pili kuongezewa namba. Sasa ili swala mimi nilijua yule mtu wewe ndo utamuongeza. Kwa sababu gani? Yule na wewe ndo mnafahamiana.
Ndugu yangu, mimi katika hili sina kauli yoyote, ila mimi nahisi acha maisha yaendelee. Mimi ni mwanachama bado, nipo kwenye utafutaji katika hichi chama. Acha maisha yaendelee.
Hamna, usilichukulie kwa udogo hili jambo. Unaona, hili jambo ni kubwa, hamna, bado una uwezo wa kufanya tena kitu.
Bwana Atumu, kwanza kabisa hongera sana. Pia nashukuru sana kwa kulifuatilia wazo langu.
Mimi mheshimiwa wa chama, ulivyonipa wazo la kuongeza inamu niliona ina kitu. Hata kama yule mtu sio wangu mimi, nikaona kabisa nifanye namna ili niweze kuridhisha moyo wangu. Na mimi nimeona mbali. Nashukuru na pia nimepigwa makofi.
Lakini kitu kingine ambacho kipo, kama unavyofahamu, masharti yangu mimi na yule bwana masharti ambayo yanafanana. Umeona eh? Kwa hiyo sasa, yani ninachotaka yani wewe hiyo nafasi ambayo utakwenda kuipata kama Mungu atajalia hapo, basi naomba usinisahau kwenye utawala wako. Yani lengo langu nahitaji ili sharti hata mimi pia naweza nikapunguza, sababu mke wangu tayari ameshika ujauzito. Umeelewa? Kwa hiyo sasa, yani hofu yangu au lengo langu na tamaa yangu kubwa, wewe upate namba, uzidi kuwa mtu hapa, mtu pale juu, ili unisaidie sasa mimi.
Mnajua nini ndugu zangu? Yaani wakati mkuu anamtangaza Atumu kuwa ndio mtu ambaye anaongeza namba, mimi pia nilishangazwa kwa sababu yule mtu ni ndugu yangu.
Ya.
Wote mnajua mimi ndo nimemleta yule mtu.
Ndio.
Fahamu hicho kitu.
Sasa maisha yaendelee basi.
Ya.
Tuache tu.
Sawa, haina shida. Mimi niongee tu kitu kimoja. Unajua kuwa karibu na wewe na kupata mshauri kama wewe, mimi nina kitu fulani nimeongeza kwenye akili yangu. Kwa hiyo siwezi kukuacha kwa kila hatua.
Sawa sawa. Lakini pia mimi nitajitahidi pia na mimi niweze kufanya vya ujanja, niweze kuongeza.
Basi shukrani kiongozi.
Asante sana.
Nashukuru. Haya.
Duniani hatuishi milele, ni bora ya kuishi maisha mafupi yeye. Furaha tele hawa mabosu wanapitia changamoto, yani pesa zao ni za moto, ila umasikini haupendezi mtu. Wewe unavaa mawingi mwezio, kasuka mabutu, hizi pesa zao hazina utu. Licha ya furaha, ila masharti yao ni balaa. Usitamani maisha yao kama una imani, mana ndani wanavuja.
Mimi niliyajua haya. Na nilijua kabisa kuna kitu siku moja kiingia hata kidogo tu lazima kitakuumiza. Kwa sababu wewe ndio umemfundisha kila kitu kwenye chama. Na kwa nini abadilike? Sisi binadamu si tukoje? Yaani tukishika hela kidogo tunasahau kila kitu. Tumesahau tulikotoka, tuko tuna maisha gani, alikuwa ni mbugila mbugila tu. Saa hizi yuko vizuri, anajifanya sasa kashauta mbao. Lakini mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Au nikushauri. Na hisi utakuwa umesahau. Atumu si anataka kumpeleka Lunje kwenye chama. Hii sasa ni nafasi yako wewe. Unatakiwa hili swala wewe sasa hivi ulivae. Ufanye juu chini, Atumu asiweze kumpeleka Lunje pale. Tofauti na hapo utaumbuka. Kaa wewe karibu na Lunje. Utaona mafanikio yote yanakuja. Na Atumu ataona cha mzee Makuni ni kitu gani. Maana mimi naona kama anacheza cheza tu. Fanyie kazi hilo mume wangu. Kaa karibu na Alunje, kila kitu kitakaa sawa. Mdhibiti Atumu asimpeleke yeye. Akimpeleka umeisha.
Lakini ukweli utakuwa ni huo. Ni ukweli utakuwa ni huo. Na hapo umekwenda sawa mke wangu. Nafikiri nikiingia kwenye njia hiyo ya kumtafuta Lunje, Atumu na nafasi kuna vitu ambavyo tutakuwa tumemdhibiti.
kabisa. Mimi Sasa
hizi pesa zao hazina utu, licha ya furaha, la masharti yao ni balaa. Usitamani maisha yao kama una imani, mwanandani wana.
Munajuta, hawa sio binadamu, mikono yao imezoea kumwaga damu. Natamani kutabasamu ila moyo wangu navuja damu, kama naliona kaburi mbuzi.
The number you're calling is not reachable at the moment.
Kwa masikini sefuri, huyu rafiki fezuri, tunajizika tukiwa hai ili tuishi maisha mazuri. Tunalitazama kaburi, tumeshakula nauli. Mabo, mabo, ukitaka kizuri zurike, mupuishi vizuri wajibike. Unakufa ili wamke ukiwa tajiri,
The number you're calling is not reachable at the moment.
pesa ina siri. Unakufa ili wamke ukiwa tajiri,
The number you're calling is not reachable at the moment.
pesa ina siri. Haya machozi ni maumivu ndani ya moyo. Yani unaongea kiasi gani umeumiza ukiona mtu mzima. Nalia ujue hali sio shwari hadi najuta kuwafahamu najuta. Hawa sio binadamu, mikono yao imezoea kumwaga damu. Natamani kutabasamu ila moyo wangu navuja damu, kama naliona kaburi mbuzi. Wa masikini sefuri, huyu rafiki fezuri, tunajizika tukiwa hai ili tuishi maisha mazuri. Tunalitazama kaburi, tumeshakula na
Hivi kaka na nini? Mbona toka jana simu yake napigia haipatikani. Afu na mama ndo hivyo anataka ongee na yeye.
hukuishi vizuri, wajibike.
Hapa inabidi nifanye kitu hapa.
Kufa ili wamke ukiwa tajiri, pesa ina siri. Unakufa ili wamke ukiwa tajiri, pesa ina siri.
Eh? Ila unanifurahisha sana. Unajua muda mwingi nakuwa mpweke sana. Hmm. Kwani tusiwe marafiki kwanza? Mbona ni mapema? Sawa, nalijua hilo, ndio maana nimekwambia tungekuwa kwanza marafiki. Hey, una vituko wewe kaka. Bosi,
Unaongea na nani katika simu? Unaongea na nani kwenye simu?
bosi.
Na nani ana mamlaka kuongea na wewe katika simu?
Lakini bosi,
Lakini nini? Na nini unataka uniambie? Kwa nini unaongea na watu ambao wako nje wakati humu ndani kuna watu wengi wa kuzungumza nao? Hebu nipe simu. Hebu nipe simu. Kilichokuleta sio kuongea na simu nini. Fanya kilichokuleta. Umeikuta amani, basi amani iendelee kutawala. Usifikiri kwamba watu hatuna moyo. Tuna moyo na pia tunaona na tunaumia pia. Sasa mimi nitadili na huyu ambaye anachukua namba ajui wewe umeletwa na nani nyumbani. Fanya kilichokuleta.
Analala na dada wa kazi, mashariti kwa mke ni kazi, moyo maumivu simasi. Amegoma kutoa mimba, utajiri kwake ni shida.
Mtu ananipa tu suti, anataka mimi eti nimtoe baba yako wani pesa.
Unakufa ili uamke ukiwa tajiri. Pesa ina siri. Unakufa ili uamke ukiwa tajiri. Pesa ina siri.